Katibu mkuu wa afya ya umma nchini Mary Muthoni amewasihi wakazi kaunti ya Isiolo kuzidi kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wake Rais William Ruto, kwani tayari imefanikisha na inaendeleza miradi tofauti ya maendeleo.
Sisi tumekuja kusema ya kwamba ile serikali tunafanyia kazi, serikali ya William Samoei Ruto, aswa imefanya kazi katika nchi hii. Walimu 100,000 wameajiliwa within 3 years. Katika nchi hii wale vijana wa chini kabisa, wale hata hawakupita grade 8, hawakupita form 4, wanaletewa mradi inaitwa Nyota. Yaani mtu tu anakuja anakuambia mi nakupatia 22,000 bure, na akuitishi, akwambii rudisha, sio loan, anakupea na anakuambia nakupatia hii, alafu baadaye nitakuongezea ifike 50. A grant. Go and do your business. Na unajua hao ndio walikuwa labda wanajiona wako chini, wanaona hatukuenda shule, hatukuweza kufika pale, sisi ni maskini. Anaambiwa nenda uanzishe biashara. Na mmemuona Rais wa Jamhuri ya Kenya amezunguka kila mahali hii nchi kuangalia na macho yake pia kuona the disbursement ya Nyota. Eti kusema ya kwamba ile mambo inaendelea katika mambo ya health. Sisi tunasema mahospitali zetu hazitakaa bila equipment tena. Kwa hivyo tukashikana sisi governors na national government kwa program inaitwa NESP, na tukasema hizo mahospitali lazima zipate equipment. Na hiyo ni kitu iko kwa process, kwa sababu mimi ninaelewa niko kwa Ministry ya Health, iko kwa process kuona ya kwamba watu hawatakuwa wanaenda mbali sana ndio wapate services, hata kama ni za screening services. Na pia kusema ya kwamba infrastructure katika hii nchi, nyinyi muko hapa na Isiolo Market inajengwa hapa, najua mmeiona, muko na affordable housing hapa. Watu wa Isiolo, ya watu wa Isiolo, sio watu wa nje watakuja wafanye wapate services kwa zile hizo areas zinajengwa, ni nyinyi peke yenu.
Akizungumza wanahabari mjini Isiolo akiwa ameandamana na maafisa wengine wa serikali kuu, PS Muthoni amezungumzia masuala tofauti ikiwemo bima ya afya SHA, madaktari wa nyanjani yani CHP, pamoja na matumizi ya mihadarati anayosema imekuwa tishio katika jamii na inafaa kukabilianwa nalo.
Kuwakumbusha watu wa Isiolo mambo ya public health lazima tuzingatie katika manyumba zetu. Mkiangalia tuko na community health promoters 660 hapa Isiolo County, na kazi yao ni kidogo, ni ya kutembea kutoka boma kwa boma kuangalia blood pressure, blood sugar, kuangalilia watoto wenu wale wadogo under 5 years, mambo ya malnutrition, na pia kuangalia kama wamepeleka watoto chanjo. Kuangalia pia wanaweza wakafundisha wananchi kiaje venye watakaa wakikula vizuri. Kitu ingine mambo ya drugs and substance, na ndio maana umeona tumekuja hapa mpaka na kikosi kubwa. Kitu ya pili ni kusema ya kwamba tuko na kikundi inaitwa Jamii Imara Mashinani. Tukutane, tujadiliane, tushirikiane, kwa sababu mwananchi wa Kenya saa hii anataka kupata the right information. Hatutaki watu wale wanashinda wakizunguka zunguka kila mahali wakidanganya wananchi. Wengine wanakuja wanakuambia SHA, usiingie kwa SHA, na saa hiyo huyo mtu ako na SHA yake kwa mfuko yenye itampeleka mpaka Ulaya. Sisi kama wafanyikazi wa serikali, we want to know where the pain point is, na tumekuja hapa mashinani ndio wananchi wenyewe, aswa mwananchi wa kawaida aniulize, je, PS, mimi nitafanya nini mambo ya SHA? Nimefika hapa na nimekwama. Pia kama ni mambo ya barabara, tuko na machairman wenye na ma CEO wenye wanafanya hiyo kazi, wataelezea ile barabara imefika wapi. Tumekuja pia na vice chair wanakada mambo ya madawa ya kulevya, kwa sababu hapa Isiolo kidogo tuko chini.
Hapa Isiolo iko maneno. Watu wanavuta sana. Unakuta wanaume wameenda base, hawarudi nyumbani bwana. Wanakaa siku 3, mwanaume hajaoga, ako na mtoto, ako na mama, lakini hajapatikana. Kwa sababu alikula ile dawa, akapatwa na usingizi, akalala pale. Hizi madawa ndizo zinatuletea kansa. 44,000 people we are diagnosing every year out of cancer. And majorly ile cause ya cancer ni ulevi na sigara. Tunazika watu 29,000 people juu ya cancer kwa sababu ya saa zingine ulevi na sigara. Point yenye tulifika was at the county commissioner's office. Pale tulienda mwanzo kabisa nilipofika hapa, kwa sababu hiyo ushirikiano tunahitaji. Kushika mtu si kushika mtu tu unampeleka ndani. Ni lazima agencies zifanye kazi pamoja. Hata kama NACADA atakuja aongee hapa, itabidi pia polisi ama kitengo chengine afanye kazi yake. Na hiyo ndio maana tuko hapa, ndio tuweze kuona tunashirikiana pamoja, na tumeshakutana na security teams, tumeongea, na utaona mambo nyingine, sio ile unajua sasa.
PS Muthoni atakuwa anaungana na maafisa wengine kutoka idara tofauti kwenye kikao cha kueleza wana Isiolo yale serikali imefanya na pia kuwapa nafasi ya kuuliza maswali tofauti kuhusiana na huduma za serikali.
One day at a time. Na nataka kukwambia Jamii Imara Mashinani imeanza sio muda mrefu sana, na tumeweza kuenda counties 12 tayari. Na hizo counties tukikuja hapa Isiolo, tumeanza hapa town. The next time we are coming, we are going to the deeper of Isiolo villages. Huku kwa vijiji ndio tutaenda. Lakini leo nimesimama hapa kwa sababu niko na bigger voices. You're going to spread my message. Niko hapa Isiolo, this is what I have said. Next time mimi nitakuita tuende kwa kijiji kabisa. So unaweza kuta tuko town leo, lakini next time utakuta the next round tunaenda, tumeenda Murang'a, tumeenda Kiambu, tumeenda mpaka Nyamira, tumeenda Nairobi. Sasa tumeegea hii side. One day at a time. Tunakuja sisi kama watu wa serikali, hata wale wametoka Isiolo, ma chairman, ma CEOs, the board directors from different boards, tufikie wananchi ndio tuongee. Kama mimi mama SHA nataka mtu aniambie shida iko wapi, nitakuelezea. Our solutions are instant. Hatungojei kesho. Mimi nakujibu hapo hapo. Sitakwambia niandikie barua. Sasa utaniandikia barua aje na mimi ndio mwenye kupitisha? Si mimi nikujibu? Hatungojei mpaka rais akuje hapa ndio mumuulize maswali. Niulize mimi, alafu akikuja mtasema kama nilisema ukweli ama ni uongo. Sasa hiyo ndio imetulete hapa. Kikundi ni Jamii Imara Mashinani. Tukutane, tujadiliane na tushirikiane.
Jared Ongwae, mimi ni Director Water Resources Authority. Maneno yote ya maji kesho tutajibu kule. Tumepatiwa kazi na rais na hii ndio kazi tunafanya ya maji, kuensure water is enough for this country na tuensure kila pahali tuko na mpango ya maji. Ndio sababu kesho tutaungana na wengine wote wa mabarabara, wengine wanakada wako hapa, vitengo zote za madirectors, so that tusikize maoni yenu, tena tuambie what the government of William Ruto has done for the people of Kenya na watu wa Isiolo. Tuko na mpango ya maji ya kuleta around 100 boreholes for the counties of Turkana, counties of Isiolo, Mandera, Wajir, all those counties. Na hiyo mipango is almost coming to, we have already advertised. So soon we'll have the boreholes done so that we have everyone accessing water. Na tuko na mpango ingine, tuko na dams, President alisema kuna damu kule Mwaje, damu huko Kwale kubwa kubwa, which is going to be very transform in terms of water.
Ni Kiero Wambui, Niko katika shirika la Kenya Institute of Mass Communication. Wengine wenu najua mambo ya utangazaji ndio mumebobea ama namna gani, na ndio mko hapa. Niko director pale, na kama ilivyoelezwa ni ya kwamba majukumu yetu haswa ni kuweza kuzuru nchi ya Kenya, kuweza kueleza vile tunafanya katika mashirika yetu, kwa sababu siku hizi kumekuwa na maneno ya uongo. Watu wengi especially wapinzani ambao hawako katika serikali, wakati serikali inafanya kazi wanaeneza uongo, na wakati wanaeneza uongo inaonekana kana kwamba hakuna kinachoendelea, lakini kwa uhakika na kwa ukweli kinaendelea. Sijui kama juzi walisema kama barabara ya Modogashe haiwezekani, ama Modogashe iko wapi? Kotulo iko wapi? Iko wapi? Inaendelea, lakini walisema iwezekani. Sisi kama wafanyikazi wa serikali tumekuja kueleza kinagaubaga yale ambayo yanaendelea kwa ukweli na kwa uhakika. Tuongee hapa Isiolo, mkiwa ukweli, mkisimama mkiongea ukweli. Mshaikuwa na PS ati amekuja hapa mashinani kuuliza maswali? Si ni mara ya kwanza? Haijai kuwa. Kwa hivyo wakati tumekuja hapa, tunakuja kuelewana, tushirikiane wakati tunajadiliana, ndio tuweze kuelewa vile serikali inafanya na watu wa Isiolo ni watu wa nguvu, haswa jana mliweza kudhibitisha ya kwamba mnaelewa vile serikali inafanya kazi na mkachagua viongozi ama kiongozi ambaye ni kiongozi wa chama tawala, chama cha serikali. Na wakati watu wengine wanasema ya kwamba haiwezekani, sisi kama watu ambao wanafanya communications katika shirika la utangazaji tunatangaza maneno yanavyofanyika. Tumesema tunafanya kazi katika serikali. Wananchi wa Isiolo wamekubali serikali inafanya kazi wakati ambao ni tatanishi, na wakachagua kiongozi katika chama tawala cha serikali. Kwa hivyo hata siku ya leo na hata siku ya kesho tutatangaza vile serikali ya William inafanya, ndio hata uchaguzi ukija wa 2027 nyinyi watu wa hapa Isiolo mtaendelea kufanya kazi na chama tawala, haswa tarehe 7 mwezi wa 3 tutakuwa na uchaguzi wa chama chetu, chama tawala cha UDA katika nchi yetu yote ya Kenya. Ninaomba pia hapa Isiolo mjitokelezee, ndio muwachague viongozi mashinani wa chama cha tawala cha UDA ambacho kitakuwa kinatengeneza serikali mwaka wa 27. Na nitakwambia hivi, serikali hutengenezwa na nyinyi. Nyinyi namna gani? Wakati nyinyi ni wanachama, mnachagua wanachama, mnachagua chama na chama kinatengeneza serikali.
Naitwa Ann Njeri Mathu, Vice Chair NACADA Board of Directors. First thing I would like to congratulate the president or appreciate the president, because he's the first president since independence to actually recognize the problem of alcohol and drug abuse. He declared it a national crisis on the 31st of December, New Year's Eve. And actually, he promised to build or to set up 47 rehabilitation centers. Kila county itakuwa na rehabilitation center because walevi ni watu na ni wetu. Walevis are not failures. They are down but not out. With treatment and rehabilitation, they can become productive members of this society. Mimi nilikuwa mlevi na sasa niko sober. And I am the vice chair of NACADA because I am sober. Watu wanasemaga hatupati kazi juu tunakunywa. Wanakosa kazi juu ya ulevi. Mbona mimi niliwacha ulevi na His Excellency the President akanipatia cheo as the vice chair of NACADA. So tusichukue walevi, they are sick people. Addiction is a brain disease, it's a chronic progressive brain disease, na wakitibiwa watakuwa sawa.
The Muslims are blessed and peaceful Ramadan month. May it bring health, may it bring strength and spiritual growth to you and your loved ones. Ramadan Mubarak.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.